Poa mzima.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Binti Razari.
Kutokea wapi hiyo?
Nimetokea Kimara.
Bwana shabiki wa Simba, kwanza umependeza, hongera.
Asante.
Unaionaje mechi leo?
Mechi ya leo kwa kweli tunategemea ushindi, sisi kama wana Simba tunategemea ushindi. Baada ya kutolewa kwenye mechi ya kimataifa juzi hiyo, leo tunategemea tutafunga na tunahakika tutafunga.
Leo Yanga atakufa ngapi?
Leo nataka afe mbili tu. Ya, mbili.
Mashabiki wa Simba naona kama vile mnaogopa.
Hata tuogopi, yani tumejiandaa ipasavyo. Wachezaji wenzetu wamejiandaa ipasavyo, wamefanya mazoezi ya kutosha, kwa tunategemea mechi ya leo tutafunga. Tuna hakika.
Oh, hakika unatoka wapi?
Be?
Uhakika unatokana na nini unaosema?
Leo tutatoka na magoli mawili, 2-0, yani uhakika.
Sawa, pale Simba mchezaji gani ambaye unampenda sana pale?
Kwanza nampenda sana Morrison. Ni mchezaji ambaye anani-inspire, nampenda sana Morrison venye anacheza, mfungaji mzuri, nampenda sana.
Ukikutana na Morrison utafanya nini?
Nikutana naye Morrison leo nahisi nitapiga naye picha ya ukumbusho moja tu.
Picha tu.
Picha tu.
Hivi hujawahi kuwaza vingine labda?
Sio vingine. Picha tu basi.
Bwana, kila heri, asante.
Asante sana.
Haya. Mbona kama mnajiamini sana leo?
Brother, kwanza hata mwenyewe naona Yanga tokea tumeanza hatujapoteza mechi hata moja. Na leo tunakuja yani kwa sababu Simba kitakachowapoza jeuri yao ile, maana walisema kuwa wenyewe hatutakuwa ngazi. Sasa sisi tunataka tuwaonyeshe kuwa leo ni ngazi, tunapandia pointi tatu tunachukulia kwao wenyewe. Tumejiamini kwa sababu Yanga ni nzuri. Ukianza kuangalia kuanzia mwalimu mwenyewe, benchi la ufundi, uongozi na wachezaji wote. Lazima nijiamini brother.
Leo mnamkosa kocha wenu mkuu kwenye sehemu ya benchi. Huoni kama hii itapunguza kitu fulani hivi?
Hapana, kwa namna moja nyingine kocha sawa tumemkosa, lakini bado yani tupo naye kwa sababu hadi kupanga mechi, kupanga timu, kila kitu ashapanga, lakini pale atamwacha nani? Sadiki Kaze. Kama kutokuwa na lolote sasa mwalimu atakuwa na sare na Kaze. Kwa hiyo hamna ticho. Kwanza Kaze mwenyewe lile kitu umeona? Tunatoa kitu tuweka kitu. Kwa hiyo hamna haja, yani hamna athari yote ya kutokuwepo mwalimu. Sisi bado tupo naye, ila ngawa kwenye benchi la ufundi hata kaa, lakini tupo naye.
Simba wanasema kwamba hasira watazimalizia kwenu. Hasira walizonazo zitaishia kwenu leo.
Simba ni maneno tu yale brother. Maneno huwa hayanunuliwi, ndio wanavyowaza wenyewe. Lakini mpira dakika 90. Hebu ngoja tuangalie kwanza kama walichoongea wenyewe ni kile. Simba kwa sababu wanatapatapa hawana kitu. Maana wenyewe saizi mara nguvu zetu tulizielekeza wapi kule nje kimataifa. Kule wamekosa na leo wanatandikwa. Kwa hiyo sidhani hata ukianza kuangalia morali yote. Yaani mashabiki wa Simba na Yanga, Simba hamna. Uwanja mzima karibia ni Yanga.
Unadhani kwa sababu wameogopa ama
Ndio wameogopa, ndio jibu, wameogopa. Wanajua kitakachotokea, wanajua.
wanasema kwamba ninyi ndio wenyeji na mechi ya kwenu, kwa hiyo ninyi ndio mpige promo mjaze, lakini wao hawana haja.
Hapana brother. Kwa maana hiyo mara sisi nani watashangiliwa na nani wenyewe? Wameogopa. Simba ujue Simba wanatumia akili. Wameona tutaumbuka. Tumumbuke kimataifa na hapa wanaumbuka, wameogopa. Sio kusema mechi ni ya kwetu, hapana. Ahmed anawadanganya wale. Ila wanaogopa nini kitawakuta. Yani yale ni maneno yao tu yale ya kutapatapa, ila wameogopa, wameangalia mbele. Kwa leo lazima poteze. Ndio maana wajaja wanaogopa kuaibika.
Makali, kwenye kikosi cha leo nani ambaye unaona kabisa atakuwa tishio kwa upande wa Simba kutoka Yanga?
Kwa upande wa nani?
Nani ambaye mchezaji gani wa Yanga ambaye atakuwa tishio kwa upande wa kikosi cha Simba?
Wachezaji wa Yanga ni wote brother, wote. Yani wote hadi wale watakuwa reserve wote. Wote hamna yani wote watakuwa tishio leo wote.
Kwa hiyo hata aanze yupi aanze yupi, wote fresh.
Yani hata yani hata yumizi, hata ukisinzia ukimkamata wewe anza wewe anza wewe anza, kikosi kitakuwa kizuri. Umeona? Ila kwa hasa mimi yani hata Simba wenyewe wanamwangalia sana Mayele. Na yule ndiye atakayewaua.
Wanaogopa. Na alisema ana kisasi nao.
Na ndio alisema la nao kuwa hajai wafunga, ila wakumbuke kwenye mechi ya ufunguzi yeye mwenyewe ndio aliatandika. Umeona, ila ligi kuu ndio asema hawajafungwa na Mayele. Na leo nina imani Mayele huyo ndio atakayewaumiza.